Kuna kata ambazo zinazokimbia haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano kama kata ya Bulungwa na kata ya Ulewe, mzunguko wa vile vitu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa zile senta ni kubwa. Kama hii hela, Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo itakapoingia tu kwenye mfumo na ianze kufanya kazi mara moja, ili iende zikafanye kazi kwenye lile swala, Mheshimiwa Mwenyekiti, la ujenzi wa stendi, maana yake kama ni milioni 9 zilitengwa, basi muwaelekeze wale watu watengeneze ile stendi, tuanze kukusanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kuna mapato bado. Na kata ya Ulewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa zile milioni 8 wazielekeze kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuende tukajenge zile stendi, tuanze kuingiza kesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa sisi ni utafutaji wa ushuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa nyongeza.
Swala la stendi linatakiwa liwe kila kata, kwa sababu kila kata kuna gari zinafanyaje? Zinaenda. Nilikuwa Chambo juzi kwa Mheshimiwa Mabala, mkusanyiko wa watu, mkurugenzi ulishuhudia, kulikuwa na watu wengi sana pale. Kwa hiyo kunapokuwa na stendi ina maana kutaongeza mapato kwenye kata ya wapi? Ya Chambo, na mwisho wa siku mapato yatakuja halmashauri. Ukienda kata ya Ulewe kwa Mheshimiwa Kurwa pale, nako kuna watu wengi. Unajua jimbo la Ushetu, Mheshimiwa wajumbe, limesambaa, jiografia yake ni ngumu, lakini nenda Igwamanoni pale, Ilamba pale, unakuta pale kuna haisi zinapaki pale. Yaani kata zako na eneo lako mkurugenzi limesambaa, linahitaji kujengewa stendi. Kwa hiyo ningeomba kwenye makusanyo yenu tengeni angalau fedha kwa ajili ya kuhakikisha kila kata inapata stendi kwa ajili ya kukusanya mapato, badala ya kuendelea kuacha hivi. Tusitenge tu baadhi ya kata, tutenge kata zote.